Kwa nini ujenge nguzo za zege kwanza kabla hujaanza kujenga ukuta wa tofali? Karibu, hapa ni Swahili Units tukikupa stori mbili tatu za mambo ya ujenzi. Hii ni nyumba ambayo tunaijenga, itakuwa na floor moja, lakini kama unavyoiona ni nyumba kubwa, iko spacious na mteja alipenda sana ndani ya jengo lake kuwe na madirisha makubwa sana, lakini pia kuwe na nafasi, yani nyumba iwe open space design. Kwa hiyo tumependekeza kujenga nguzo kwanza kabla ya tofali ili kuweza kufikia hii ndoto ya mteja wetu. Sababu nyingine ya kujenga nguzo kwanza kabla ya tofali ni kwamba ukijenga nguzo kwanza, nguzo zinaweza kufikia ile uwezo wa kubeba mzigo, tunaita bearing capacity, au ile strength ya zege inaweza kufikiwa vizuri zaidi na kwa uharaka, kwa sababu nguzo inakuwa inajitegemea yenyewe katika curing. Tofali inaposhikana na nguzo alafu ukamwaga zege, zege lingine lina penya kwenye tofali na ile simenti inapungua kwenye nguzo. Kwa hiyo hii ni njia ya kujiridhisha na kujithibitishia kwamba nguzo zangu zitakuwa na ile strength ambayo nilidesign kwenye structural drawings, lakini pia nguzo zangu zitakuwa zimenyooka. Naona nguzo zilivyonyooka hapo. Alafu pia nguzo zangu zitanisaidia mimi katika kufanya design ya partitioning ya tofali. Tofali langu litakuwa limenyooka, halitakuwa na kashikashi. Hata plaster nitakuja kutumia ni plaster ndogo tu ya kumalizia jengo. Huu ndio ujenzi makini, ujenzi wa kisasa, ujenzi unaozingatia viwango. Unapatikana hapa Swahili Units. Hakikisha unatutafuta.